Akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara.
Ndiye akupae nguvu ya utajiri ili afanye imara agano lake. Jamani, Bwana asifiwe. Hapa anadhihirisha kuwa yeye ndiye atupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Na ndio maana kuna wakati mwingine watu wanaombea watu wanasema tumeweka kinyago, tumeweka kinyago, tumeweka minyororo mikononi, miguuni mwake. Nini? Maana wameweka kifungo cha nguvu ya mnyororo wa giza kishetani. Kwa nini? Walipokuja kwako walikuta huna nguvu, wakakufunga uwe maskini. Niliwaambia, ikiwa unaona kama kuna pepo la umaskini, kuna nguvu ya umaskini, kuna pepo la umaskini, basi kuna nguvu ya kukupatia utajiri, na hii nguvu inaitwa nguvu ya Yesu Kristo, na ikiingia ndani yako, nguvu ya pepo maskini inaanguka chini, nguvu iliyotaka uteseke inaanguka chini. Na leo nasema kila nguvu iliyokuwekea roho maskini ianguke chini kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina mpaka huko nje. Unasikia mtu wa Mungu? Mimi ni Mungu nikupae nguvu ya nini? Ya utajiri. Ndio maana kuna watu wanasema njoo nikupe nguvu ya kupata pesa. Mganga wa kienyeji, lakini sisi hatuna mganga wa kienyeji. Tunaye mganga wa ganga anaitwa Yesu Kristo. Huyu ndio akupae nguvu ya kupata utajiri. Na mchana leo nitakupa nguvu ya Yesu Kristo, milango yako itafunguka, kazi yako itafunguka, watoto wako watafunguka, milango itafunguka. Sema amen wakishindwa, na ikawe hivyo, na Yesu akufanyie, na Yesu akutendee. Wasiokuwa na kazi wataenda kupata kazi, waliokosa wateja watapata wateja, watapokea nguvu ivutayo wateja ije juu yako, ije mikononi mwako, ije kwenye jina lako, ije kwenye sura yako. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Punga mkono juu namna hii kama unanisikiza. Punga tena mkono juu namna hii. Na Yesu akutende, na Yesu akufanyie, na Yesu afungue. Sema amen, amen. Leo ukitoka hapo utashangaa watu wanakukimbia, unaenda na nguvu ya utajiri. Wale waliopanda wamepanda makorokocho kwa nyumba yako wanakimbia, walipanda giza wanakimbia. Leo upokee nguvu ya Yesu ikupayo utajiri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka amen, amen, ukishinda wewe. Mwambie jirani yako, utajiri wa kwanza ni nguvu ya Mungu. Rudia tena, rudia tena. Mwambie ikiwa utajiri wa kwanza ni nguvu ya Mungu, mtafute Mungu upate nguvu zake. Rudia tena. Mwambie tabia kuingia tu ibadani kwa mazoea zoea, kuanzia leo waacha. Ingia ibadani, tafuta nguvu ya Mungu uwe tajiri. Usiseme nafanya biashara mbona wanaloga? Maana huna nguvu ya kuwazuia wasikuloge. Usiseme bwana hivi namna hii nini? Maana wamekuzuia kwa nguvu zao ili usifanikiwe. Yaani kuna watu wakija tukifanya hivi kwa nguvu ya Yesu Kristo, pa unasema milango ifunga kwa. Baada ya muda mfupi arudi na ushuhuda. Kama hivi ninapofundisha hapa naona kuna shuhuda za watu wengi zinatokea. Ninaona wamama na wababa inatokea. Ninaona vijana inatokea. Yaani wewe unatoka hapo chini unaenda juu. Unatoka ulipokwama unaenda kiwango kingine. Mwenye pumzi mmoja sema ameenda kishindo na ikatokea. Sitokee juu yako tu, sitokee juu yako tu, sitokee tu juu yako. Nasema hivi, Mungu ndiye atupae nguvu ya kupata utajiri, na mchana leo nitaamuru nguvu itoayo utajiri itakuja juu yako, Hata kama mzimu wa bibi yako ni kufunika, mzimu wa bibi yako babu yako ni kufunika, mzimu wa nani kufunika, leo tutafunua huo mzimu, maana nguvu ikija haina mjadala, inafunua, inakuinua, inakutambulisha, unasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.